Na mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hali gani? Matumaini yangu uko vizuri kabisa kabisa, ukiendelea kupata update kutoka hapa Dunia Digital, mambo mbalimbali ukiendelea kuyapata kutoka hapa. Kubwa zaidi nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia ukurasa wetu wa YouTube @DuniaDigital, lakini pia kupitia Facebook Dunia Digital, Instagram Dunia Digital, Twitter kule unatupata pia kwa jina la Dunia Digital. Hapo utakuwa unapata update na mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea. Bwana, habari kubwa ambayo kwa sasa hivi ipo kwenye trend ni juu ya kocha wa Yanga Bwana Gamondi kukalia kutikavu, na hii imekuwa ni habari ambayo imezua sintofahamu ukizingatia namna ambavyo mashabiki, viongozi walikuwa wanamsifu na kumuona kama huyu sasa ndio kocha bora kabisa kuwahi kutokea, na hii sasa imekuja kuleta tashwishi kwa kile ambacho pengine kinaendelea sasa hivi kunako klabu ya Yanga. Wamepoteza mechi mbili, mechi ya kwanza na Azam wakalala, wakaja kupoteza mechi ya pili na Tabora United wakapigwa goli 3. Na sasa hivi baada ya mechi hiyo inasemekana kikao kizito kilikaa, lakini kocha akaitwa na ikaonekana kwamba kocha amegomea kikao na viongozi ama mabosi wa timu akiwemo rais Engineer Hersi. Sasa hii imeelekea katika upande mwingine ambapo imeonekana kwamba sasa ni pengine ni kukaidi na kuonekana kwamba kocha anawamudu viongozi, na hii sasa imekuja kuwapa taswira nyingine na kuona kama huenda pengine kocha amechoka ama kuna timu pia amepata, ukizingatia kuna baadhi ya timu pia ambazo zinamhitaji kutoka mataifa ya Uarabuni huko na wanahitaji huduma yake. Na inasemekana pia ndani ya klabu ya Yanga kumekuwa na sintofahamu ya baina ya wachezaji na mwamuzi, baina ya wachezaji na mwalimu na wachezaji wengine. Inaonekana pia ndani yake kuna bifu akiwemo Kibwana Shomari ambaye amekuwa akikaa benchi kwa muda mrefu. Ni mchezaji mzuri ambaye pengine kocha angeweza kumtumia na akampa matokeo. Lakini pia tunamwangalia Jean Othos Baleke ambaye inasemekana pia kocha alishasema wazi kwamba yeye Baleke sio chaguo lake na amekuwa pia akimsotesha benchi. Lakini tukiangalia mechi ya mwisho ambayo amecheza pale Arusha, Baleke ndio alikuja kubadilisha matokeo ya mchezo. Kwa hiyo pengine huenda angemtumia, angeweza kusababisha chochote kitu na ingeweza kumletea matokeo. Lakini pia kitu ambacho kinasemekana ni kwamba mechi ambao wamecheza Simba, wamecheza Yanga na Tabora, inasemekana pia kikosi kutoka kambini, wachezaji walitoka majumbani tu wakaenda uwanjani kwa ajili ya ile mechi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazungumzwa na ni vitu ambavyo vipo. Licha hiyo pia wamekuwa wakilalamikia juu ya uwanja wa Azam kwamba uwanja umekuwa uwanja wamekuwa wakifanyiwa figisu figisu, ikizungumzwa mambo ya uchawi, kwamba wamekuwa kuna mambo yanafanyika pale ya sintofahamu kwamba inasemekana kuna watu wamekuwa wakienda pale kuweka vitu, na hiyo imekuwa ikiwaumiza sana na imekuwa ikisababisha pengine matokeo haya. Lakini kikosi cha Yanga kuwa katika performance ndogo hakijaanza sasa hivi. Tukiangalia tangu ligi imeanza wamekuwa wakishinda goli moja moja, goli moja moja, goli moja moja, na hii imekuwa pengine ni kwa sababu ya uchovu. Lakini hatuwezi kuizungumza sana hii, lakini kubwa zaidi tu ni kwamba kocha Gamondi huenda wakati wowote akafurushwa pale katika klabu ya Yanga na wanatafuta kocha mwingine ambaye anaweza akafiti pale na akawapa matokeo ambao wanayahitaji. Kubwa zaidi, endelea kukaa hapa karibu na Dunia Digital ili uweze kupata update na taarifa mbalimbali kupitia YouTube. Subscribe Dunia Digital, lakini Facebook Dunia Digital, Instagram Dunia Digital, ili uweze kupata update mbalimbali.